Jonathan Sowah anasema kwamba timu iko tayari. Kwako tulizungumze hili, inaweza ikawa na uhalisia kwa kiwango gani?
Kusema Simba iko tayari kwa ajili ya mashindano ya ligi, nafikiri bado. Inawezekana Jonathan Sowah akajizungumzia yeye, ila Simba bado hajawa tayari kwa ajili ya mechi za kimashindano. Ndio kwanza wana wiki ya pili wakiwa pre-season. Lakini kwenye wiki mbili za pre-season ni wiki ambazo kwa mchezaji mwenyewe kusema yuko tayari kwa ajili ya ligi ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu anajitazama yeye kwamba kwa uwezo anaouonesha yeye na kile ambacho kinafanywa na club, inawezekana kwake tayari anaona yuko tayari kwa ajili ya ligi.
Okay.
Lakini inawezekana swali hilo hilo kamuuliza Fadlu David akakwambia bado hayuko tayari, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo bado hata hawajapata wachezaji ambao anaweza kuwaingiza kwenye system kwa haraka zaidi.
Okay.
Kwa mfano kuna beki wa kati, beki wa kati bado hatujajua atampanga na atacheza kati ya Rushine De Reuck na Karabu na Hamza.
Karabu pamoja na Hamza
Hajajua atampanga na nani kwa sababu Hamza hayupo kwenye timu mpaka sasa, yupo kwenye national team. Kuna fullback wa kushoto ameingia Anthony Mlingo pale, lakini tuliona kuna mwingine alikuwa Ngwem alikuwa anafanya alikuwa tayari kule anafanya mazoezi kule, hatujajua kwa sababu bado pia hajatambulishwa.
anahusishwa, anafanya mazoezi na timu.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao bado hatujaona kwenye viwango vyao namna ambavyo wanacheza kwamba wana uwezo kweli wa kufa kile ambacho Simba wanakihitaji ama la. Kwa hiyo sasa sisi inatupa kwangu inanipa ugumu kusema Simba iko tayari kwa ajili ya mashindano. Lakini kwa Sowah yeye kusema Simba iko tayari kwa mashindano, yeye pia kajizungumzia zaidi yeye ndani ya timu. Yaani kwamba yeye kwa vile timu ilivyo anaona yeye timu iko tayari. Lakini kuna mambo mengi ya kimbinu, kiufundi ambayo bado kwa mwalimu hayajaweza kuyatekeleza ipasavyo, na ndio maana unaona bado kuna baadhi ya maeneo hatujaona pia wachezaji wakitambulishwa na wakiwa wanaonyesha uwezo mzuri. Nadhani tunahitaji kuona mechi 2, 3, 4 za Simba, lakini walau wakae hata pre-season hata wiki 4 fulani hivi, alafu baada ya hapo sasa tunaweza kukaa hapa kujadili kile ambacho tumekiona, especially akianza kucheza zile mechi kubwa zaidi. Kucheza mechi za kirafiki ni mwanzo wa ishara kwamba tayari mwalimu kuna kitu ameanza kukipata ndani ya timu. Kwa hiyo anataka kukiona kwenye mchezo kwamba wachezaji wana uwezo wa kukiimplement kwenye level inayotakiwa ama inakuwaje. Lakini haitoshi kucheza mechi moja ya kirafiki na kushinda, haitoshi kusema kwamba sasa Simba iko tayari kwa ajili ya mechi za kimashindano. Nafikiri bado kidogo tuendelee kuwapa muda wachezaji wa Simba, tuendelee kuwapa